Bwana, kwenye maisha kama una hela ndugu yangu, hata vikao vya familia utaambiwa ufunge kwa sala na ufungue kwa sala. Na hata ukiwa vinywaji ulizo unakunywa nini, unafunguliwa soda yote tu, kunywa hiyo. Hiyo kwa sababu tu una hela. Una hela, alafu namba A, alafu maisha yako usiombe ndo watu wakute wa familia yako wadogo zako wote wana maisha mazuri. Wewe una miaka 45 unabaki kuambulia ndevu tu kama vile uchafu wa stili waya. Yaani wewe utaambiwa tufungua kwa salamu Maria, ufunge kwa baba yetu aliye mbinguni. Hela kila kitu jamani, tutafuteni hela. Naitwa Kumbuka Ulio.
Bana, story ni nyingi ambazo zina trendi mitandaoni. Kazi yangu ni kuzicount, kuhakikisha na kujuza zile info mbalimbali ambazo zina trendi mitandaoni. Kama nakumbuka, jana ilikuwa ni siku special zaidi kwa Irene Uwoya pamoja na mwanae Krish, namzungumzia kwa sababu Krish jana aliweza kupata komnio, mwana bana, komnio kwa wale ndugu zangu wa Katoliki, lakini kwa wale ndugu zangu wa Kristo, kwa ndugu zangu wale wa Lutheran tunasema ni wamepata kipaimara. Aziono pia katika siku hiyo aliweza kualika watu mbalimbali mashuhuri, naweza kusema hivyo masuperstar, ikiwemo nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, naye pia ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria pale, lakini alikuwepo mtu mzima Direct Kenny, alikuwepo GIGY Money, alikuwepo Kajala Masanja, alikuwepo Paula Masanja, umeona bana. So hiyo ni moja kati ya listi ambayo ilihudhuria pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamfariji Krish, lakini pia wanampongeza kwa siku yake hiyo special kabisa. Lakini kilichonileta hapa ni kuhusiana na Dr. Kumbuka. Of course jana bana aliweza kutisha kina manoma kutokana na kumsifia Diamond Platnumz, lakini pia alipigwa pesa nyingi sana, na sio pesa za kitoto jamani, naweza kusema ni moja kati ya pesa ambayo ni kubwa. Alipigwa dola, lakini baadaye alikuja kupigwa pesa za Kitanzania 10,000 kama zote, na sio kwa Dr. Kumbuka tu, bali kwa wale wote ambao walikuwepo pale ambao walikuwa wanamfurahisha Diamond Platnumz kwa kuimba, kwa kucheza. Wengi walipewa fedha nyingi sana, na Krish naye miongoni mwa watu ambao pia walipewa pesa nyingi sana. Of course kwa siku ya jana bana, naweza kusema ni siku ambayo imevunja rekodi sana kutokana na Dr. Kumbuka kuweza kumsifia zaidi Diamond Platnumz. Kama nakumbuka alikuwa sio watu ambao wanamsupport Diamond hata kidogo. Kama nakumbuka kulikuwa kuna bifu kati ya Dr. Kumbuka pamoja na Diamond, umeona bana Lakini pia akawa anaisupport sana Konde Gang Dr. Kumbuka kwa kuisifia, lakini kuna kipindi akaja kuwa kimya, akamute kuwasifia Konde Gang, akarudi Wasafi, umeona bana. Watu wakawa wanajiuliza mshikaji imekuwaje, amehama tena Konde Gang, amekuja Usafini, ishi kama hizo zikawa zimetrendi sana unye mwezini. Lakini pia akaja akarudi Konde Gang, akaisaliti tena kambi ya WCB Wasafi, akahamia Konde Gang, akawa anawapromote, anawapa airtime, umeona bana. Hata kwenye tuzo za BET za ambazo Diamond Platnumz anawania hakumposti kabisa, umeona bana, hakumsupport kumuonyesha ushirikiano wowote ule ambao ungetakiwa kumuonyesha, umeona bana. So wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje mshikaji, mbona ana mama? Na chanzo cha kugombana na Konde Gang ilikuwa ni Harmonize kutokea katika birthday ya Dr. Kumbuka, umeona bana. So Dr. Kumbuka akawa amemind, mbona mshikaji hajatokea na ninamsupport, nampa mamichongo ya maana, you know what I'm saying? So ikawa ndio issue ambayo ilisababisha kukawa kuna beef kati ya Konde Gang lakini pia na Dr. Kumbuka, japo amerudi sasa hivi Wasafi tena, umeona bana, alitoka akarudi, ametoka sasa hivi tena amerudi tena, na hii amerudi kwa kishindo. Na kwa siku ya jana kama unaitazama hiyo video hapo, kwa siku hiyo ya jana alipigwa pesa nyingi sana na Diamond Platnumz. Of course ilimfurahisha na kumfanya yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kumpa maneno ya faraja. Kupitia ukurasa wake leo ameposti na kuandika kwamba nikiwaga MC waga sinaga kazi mbovu mbele ya mabosi. Asante boss Diamond Platnumz kwa upendo na kuombea kila laheri kwenye tuzo za BET Afrika. Ushindi wa kishindo, nina imani na wewe bosi. Akamtagi pale Diamond Platnumz wa KK moji za kushukuru. Nikiwaga MC waga sinaga kazi mbovu mbele ya mabosi. Asante sana Diamond Platnumz kwa upendo na kuombea kila laheri BET tuzo, ushindi wa kishindo, nina imani na wewe bosi. Akamtagi Diamond Platnumz. Of course hiyo ni moja kati ya story ambayo ina trend sasa hivi mitandaoni kwa sababu Dr. Kumbuka hakuwa Konde Gang.
Kumradhi, hakuwa WCB Wasafi, alikuwa Konde Gang, na sasa hivi ni kama amerudi tena WCB Wasafi kwa kishindo, ameanza kuwasapoti. Umeona bana, unajua kuna machawa tofauti tofauti ambao wako Bongo. Ukimzungumzia H Baba ni moja kati ya chawa ambaye anampromoti sana Harmonize hapa Tanzania, lakini pia ukizungumzia chawa Pro Max H Baba, Baba Levo ni moja kati ya machawa ambao wako upande wa Diamond Platnumz, lakini pia Lokole Juma ni moja kati ya watu ambao wako kwa upande wa Diamond Platnumz. Aristote ni moja kati ya watu ambao wanamsapoti Diamond Platnumz, lakini pia kwa mtu mzima Mwijaku yeye amekuwa akimsapoti sana Harmonize, kwa hiyo kunakuwa kuna ushindani ulioko pale, ndio maana Dr. Kumbuka naye akawa amejoin pale kuongeza nguvu Konde Gang ili timu ziwe watatu watatu, huku watatu, lakini pia Konde Gang watatu, umeona bana. So hiyo ni moja kati ya story ambayo ina trend sasa hivi mitandaoni. Baada ya posti hiyo, nilijaribu kupitia baadhi ya comment za mashabiki wengi pale ambao walikuja ku comment kwenye posti hiyo ya Dr. Kumbuka. Ngoja nizisome. Anaitwa Mzungu wa Dubai anasema kwamba pesa heshima kwa kweli. Juzi tu ukisifia Konde Gang, akeke emoji za kucheka. Huyo ni shabiki ambaye anasema kwamba ni juzi tu ulikuwa unaisifia Konde Gang, right now uko Wasafi. Diaspora anasema kwamba Samia ila Mondi hanaga kinyongo na mtu. Samia ila Mondi hanaga kinyongo na mtu. Mami ameandika kwamba Gigi tabia mbaya. Umeona bana. Judith ameandika kwamba Gigi mbona hivyo unatia aibu, yani hivyo hiyo hela aliyopewa Kumbuka imekutoka imani ya keke moji za kucheka. Pretty Toto ameandika kwamba sifa zimemzidi aibu tu, ajitulize. Umeona bana, hizo ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kupitia posti hiyo ya Dr. Kumbuka pale Instagram. Huyu anaitwa Queen amesema kwamba sasa Gigi kafuata nini? Anapenda kujipeleka mapua huyo. Ni baadhi ya comment ambazo pia ukitembelea kwenye posti hiyo utaziona. Anaitwa Mianka anasema kwamba nakupenda bure we mkaka, keke emoji za moto. Oh, mpendwa Love ameandika kwamba yaani Gigi yeye ni kivuruge kwenye shughuli za watu, akeke emoji za kucheka. Aza ameandika kwamba napenda jinsi ulivyo, akeke emoji ya kopa, nilifikiria tizimi nitapenda nikuone tu. Umeona bana, Ni comment ambazo pia zinapatikana. Diaspora ameandika kwamba ungempa hata 10,000 jamani Gigy Money. So hizo ni comment ambazo ukitembelea page hiyo ya Instagram ya kwake Dr. Kumbuka na hisi utaziona. Sasa hivi ni kama ameamua kujirudi Wasafi tena, na amerudi round hii kwa kishindo kikubwa kinomanoma, kwa sababu amepewa mtonyo, amepewa pesa nyingi kinoma, pesa ambayo itamweka mjini. Kwa siku ya jana watu wengi walipewa sana fedha na Diamond Platnumz, wengi walipigwa pesa. Ukimsifia kidogo lazima upigwe pesa bora bana. So ukitazama hiyo video hapo inajieleza, inaonyesha jinsi gani ambavyo watu jana walisherekea vizuri katika ile sherehe ya Krish za kuweza kupatiwa komnio. So hiyo ni moja kati ya story ambayo nimekusogezea. Una kipi cha kuniambia? Dondosha maoni yako kupitia D47 online, sema comment hapo session, dropishie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Dr. Kumbuka right now amerudi Wasafi, amerudi kwa kishindo cha 4G. Sasa hivi bana, nahisi nguvu itakuwa ni kubwa kwa wale machawa. Sasa hivi yuko Baba Levo, yuko mtu mzima Aristote, yuko mtu mzima Juma Lokole, lakini pia naye ameongezeka kwa ajili ya kuweza kumsifia Mondi, na hisi huenda ikawa ni moja kati ya ishu kubwa sana, lakini pia wengi wamejiuliza maswali, kwa nini Gigy Money alikuwepo pale, alikuwa analeta vurugu vurugu, you know what I'm saying? This is how we do. Hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu ya subscribe iliyo chini ya video yako, lakini pia una turn on notification ili usiwe unapitwa na zile taarifa mbalimbali ambazo huwa tunaziweka ndani ya data kubwa. I go by the name of Dizon Official, the real gentleman. Shout out till the next time.